Karibu kwenye siku ya sita ya mfungo wetu wa ukombozi wa nafsi. Tunaendelea kuzungumza kitu kinaitwa nafsi. Mimi ni Mwalimu Frenki na kukaribisha sana kwenye hii sehemu ya sita, tarehe 6, okay, siku ya sita ya mfungo wetu. Pengine wewe hujafunga lakini unasikiliza, ni somo muhimu litakusaidia. Nataka nikufundishe kuhusu fungamano la nafsi. Hili ni tatizo moja ambalo linasumbua watu wengi sana, hasa ambao wapo kwenye ndoa, hasa ambao wapo kwenye maisha mengine tayari, waliwahi kuwa kwenye mahusiano fulani, alafu wamejaribu kuyaacha yale mahusiano, lakini bado wanapitia hiyo hali. Okay, so leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana hapa. Naomba unisikilize vyema vyema, na ninaamini kabisa utaenda kujifunza. Sasa fungamano la nafsi kwa Kiingereza ni soul tie. Fungamano la nafsi. Fungamano la nafsi ni pale ambapo nafsi moja na nafsi nyingine zinakuwa zimefungamana, okay? Zimefungamana. Na kwa sababu zimefungamana, maana yake moja ya dalili ya kwamba kuna fungamano la nafsi ni kwamba aidha yule mtu au ile nafsi utakuwa unaiona kwenye ndoto mara kwa mara, kwenye mawazo yako. Utajuaje upo kwenye fungamano la nafsi? Kuna wengine wapo tayari kwenye ndoa, lakini yule mtu hujawahi kumuona miaka 10 iliyopita, lakini kila siku unamuota. Hiyo ni alama ya kwamba kuna fungamano. Maana yake nafsi yako na ya kwake kuna kitu kimeunganisha na bado hakijakatwa. So nafsi inaweza ikafungamanishwa na nafsi nyingine. Lazima ujue hili jambo. Nafsi moja inaweza ikafungamanishwa na nafsi nyingine. Sasa kwenye ukombozi wa nafsi huku tutazungumzia sana aina ya fungamano ambalo si la kimungu. Okay? Si chanya, fungamano la nafsi ambalo ni hasi. Haleluya. So muunganiko wowote wa nafsi moja na nyingine utaujuaje? Sometimes huyo mtu hatoki kichwani. Lakini utajuaje kuna fungamano jingine la nafsi? Kwamba uliwahi kuishi kwenye nyumba fulani, alafu yule mtu kidogo hamkupatana ukaondoka, alafu kukawa kunatokea ugomvi, kukatokea ugomvi, lakini kila siku namuota yule mtu mnapigana. Hilo fungamano la nafsi ni hasi, ni negative, ni demonic, ni fungamano la nafsi la giza. Maana yake kuna uwezekano mkubwa nafsi yako ipo kule na anainenea maneno mabaya kila siku. That's why unaona unapigana naye. So unapoomba wewe huku ni kama unainua vita. That's why kwenye ndoto, kwenye ulimwengu wa roho unaona unapigana naye. Usichukulie kawaida, sio kupigana naye mara moja. Hii inatokea mara kwa mara. Ukitaka kujua ni fungamano la nafsi, haitokei mara moja. Umenielewa eh? So fungamano la nafsi inaweza sometimes likawa ni kwa sababu ile nafsi yako huyo muhusika anaimiliki, anayo, sio anaimiliki, ameifungia huko aliko. That's why unakuwa unamuota yule mtu. Kuna wengine mafungamano ya nafsi yao yalikuwaje? Kipindi wanasoma shule, kuna uchawi ulifanyika, yule mwanafunzi akachukua ufahamu wako. Remember, ufahamu ni sehemu ya nafsi. Alipochukua ufahamu wako kichawi, ufahamu unaweza ukachukuliwa kwa mganga au popote. Akachukua nywele zako, akachukua kitana chako, akachukua chochote ulichonacho, alafu akaenda kukifanyia mambo ambayo sio mazuri. Okay? Alafu yule kijana unakuwa unamuota tu, mna miaka 10 hamjaonana. Kila siku unamuota mko shule naye, mara wewe ndo uko naye, uko naye, uko naye, uko naye. Hii nakwambia from experience pia. Roho wa Mungu amenipitisha huko. Okay? So lazima ujue maana ya fungamano la nafsi. Sasa ili fungamano la nafsi yako ya aina mbili, kama ambavyo nimetoka kusema, kuna la kimungu lile, afu kuna la kipepo la giza. Yaani kuna chanya ambayo ni la kimungu na kuna hasi. Kwa mfano kwenye Biblia ukisoma vizuri, okay? Utakutana na fungamano ambalo ni positive soul tie, okay? Ngoja nikuonyeshe hapa. Kwenye Samueli wa kwanza 18:1. Samueli wa kwanza 18 1.
Inasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sasa ukisoma kwa Kiingereza wanatumia neno soul ambao ni nafsi. And it came to pass when he had made an end of speaking unto Saul, that the soul of Jonathan was knit with the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. So hapa kuna fungamano la nafsi ambalo hili lilikuwa la faida. Umenielewa eh? Kila mmoja anamhitaji Yonathani wake, my friend. Jonathan ni muhimu sana. Tunaona hapa kulikuwa na fungamano la nafsi ambalo ni chanya, ambalo ni la kimungu. Ili Mungu mwenyewe ndo alitengeneza haya mazingira ili kumlinda Daudi. Tunamuona Yonathani anamwepusha Daudi na kifo mara kadhaa. Sema haleluya. So hii ni soul tie ambayo ni positive. Hii ni fungamano la nafsi ambalo ni chanya, okay, la kimungu. Nyuma yake yupo nani? Mungu. Umenielewa? So kuna aina ya urafiki, mnakuwa marafiki kiasi kwamba nafsi zenu zinakuwa zimefanyeje? Kuna wakati inafika hata akiugua mwenzio na wewe una sense huku kama anaumwa. Okay? Yes. It be that hiyo ina ukitaka kumpigia simu unashangaa na mwenzio ashakupigia. Sio kwamba mnatamaniana au nini, no, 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 no. Ni urafiki wa ndani kabisa ambao ni Mungu ame connect. Ukisoma Mwanzo 2:24 utagundua ndoa ni moja ya mahali ambapo tunaita kuna nini? Kuna kitu tunaita fungamano la nafsi. Yes, kwa sababu yani ni ndoa yoyote ni agano, umenielewa? Na agano lolote niliwaambia linahusisha nafsi. Yani ukiingia agano na shetani umemkabidhi nafsi yako. Ukiingia agano na Mungu umemkabidhi nafsi yako. So hawa watu si wanaingia agano kati yao wawili, huyu anaahidi kile kiapo. Nitaenda kukufundisha namna sababu za hili jambo kutokea. Kile kiapo tu wanachowapa pale ni fungamano la nafsi. Umenielewa? Na kama kiapo kile kila mmoja atakitoa kutoka ndani ya moyo wake, au hata wakiachana watakuwa wanaotana sana. Yes. Naomba tuende tukaangalie fungamano la nafsi ambalo ni negative, ambalo halina afya, hili ni la kipepo. Unakuta umefungamanishwa kama mifano niliyotoka kukuambia. Kumbe umekamatwa nafsi yako somewhere. Na hapa koja leo nikuelekeze kitu ili kusaidie. Na hasa wadada, naomba mnisikilize, itawasaidia sana hii. Hey, hii. Bora uijue mapema. Wakorinto wa kwanza 6:16. Wakorinto wa kwanza 6:16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mmenielewa? Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye. Sasa lazima ujue kwenye Biblia hapa nafsi kwenye Kiingereza na Kiswahili huwa zinachanganywa. Isitoshe ukishaunganishwa roho moja na nafsi, kwa sababu roho na nafsi havijaachana. So tukisema mmekuwa roho moja ni sawa tu na mmekuwa nafsi moja pia, even though kila moja ina operate tofauti. Okay? Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Nataka hiki kitu kikufundishe kitu ili unielewe. Hallelujah. Naomba unielewe hapa. So maana yake ni nini? Kahaba na wewe mkiunganishwa mmekuwa mwili mmoja. And therefore, kwa sababu kahaba ni kahaba na wewe ni wewe, fungamano kama hili sio rafiki. Umenielewa eh? Sio rafiki. Hapa ndo tuna kitu tunaita unajisi. Na hili linaweza likatokea vipi? Kwa tendo. Mtu yoyote ambaye anafanya mapenzi na mwanamke au mwanaume ambaye hayupo kwenye agano naye la ndoa, moja ya kitu kinatokea ni nini? Ni fungamano la nafsi. Ni hatari. I'm telling you, ngono ni moja ya kitu kikubwa ambacho kimeiba nafsi za watu, kimeharibu nyota za watu, kimenajisi watu, na wala hawakuwahi kujua kabisa. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Moja ya eneo ambalo limeharibu vijana wengi sana sana ni hili eneo. Hili eneo limeharibu vijana wengi sana. Wengi, sio kawaida, wengi wengi mno, wengi, I'm telling you, wala sikutanii. Eneo la ngono, kwa sababu kuna mtu anaona sifa. Leo kalala na huyu, kesho kalala na huyu, kesho kalala na huyu, then anaona ni kama sifa. Hajui ambacho anafanya ni fungamano la nafsi ambayo sio rafiki. I'm telling you. Huyu unaelala naye, remember, mnapofika kwenye ile hatua ya orgasm, kinachotokea ni nini? You become one in the spirit. Ni kama mna ascend, ndio maana akili huwa zinapotea. Mna ascend alafu mnakuwa kitu kimoja. That is where kuna ile nilifundisha, moja ya namna ya kuinajisi nafsi yako ni demonic encounter. Demonic encounter ni pale ambapo umelala na mtu ambaye ana mizimu ya kwao ya Kichaga na wewe na mizimu ya Kisukuma, mnakutana, unakula dozi. Haya, wewe una mizimu, yeye ana mizimu. Una najisi nafsi yako. Ndio maana hii ni njia ambayo shetani anaitumia sana kuangusha watumishi wa Mungu. Kilala tu na huyo mwanamke aliyetumwa, kazi kuisha. Huduma inaishia hapo. That's why you have to be very careful. So fungamano kama hilo la nafsi ni baya. Unashangaa umelala na mdada au mkaka, baada ya pale unakuwa unamuota kila siku unalala naye. Umeshafungua mlango kwenye ulimwengu wako wa ndoto, kila siku anakunajisi. Kila unapolala naye, maana yake unalala na ile roho ambayo ilipandwa ndani yake. Na kila unapolala na roho ile, hiyo ni demonic encounter. Popote unapokutana na kutano la roho fulani, kuna kitu kinakutoka au kuna kitu kinakuingia. Ndio maana wengi huwa wakifunga, adui akishajua kwamba huu moto unaendelea nao utamwangusha, huwa anakuja na anapanda roho ya jini mahaba. Unashangaa usiku zako umelala, unamaliza mfungo, siku hiyo unamaliza, wanakuja wanalala na wewe, wanakushusha tena nguvu zako za kiroho, unaanza upya hivyo hivyo mpaka siku ambayo umeamua kusema Mungu ana watumishi wake, ngoja tu niingie kwa mtumishi, ili tatizo naona kuna ugumu. Unaweza ndio ukajiombea mwenyewe, lakini ushaona linajirudia hivyo, ni bora ukatafuta mtumishi sometimes. Okay? Yes, kwa nini ufanye kazi kiugumu? Kazi ya dakika 5 unataka uifanye kwa siku 40. Okay? Lazima tuelewane hapo. Umenielewa? Moja ya eneo hilo ngono, my friend. Aje, ni kitu hatari sana. Ni kitu hatari mno mno mno. Lakini pia soul tie nyingine ambayo ni remember, hili fungamano la nafsi kuna muda shetani analitumia. Ngoja nikwambie, kwenye dhambi ya uzinzi, yani ikitokea kwamba yule mwanamke ulimpenda sana baada ya kulala naye, lakini ulikuwa umpendi, hiyo ni alama ya kwamba umeunganishwa na adui. Yaani kuna kitu kinaitwa fungamano la nafsi la kipepo. Huyo mtu sio sahihi kwako. Kwa sababu aliyetumika kukuunganisha ni adui. Unless sasa upige magoti mbele za Mungu uombe. Watoto wa Mungu, naomba muelewe hii ni fungamano la nafsi na nimejaribu kukuonyesha hapo. So unaweza ukasoma pia Kumbukumbu la Torati 13:6 hadi 8, Mithali 6:27 hadi 29. So tunaendelea na semina yetu. Haleluya. Nitaendelea na sababu zinazopelekea mtu kufungamanishwa. Kama una mtu unamuota kila siku, tutakuwa na maombi pia. Naomba ufuatilia kwenye WhatsApp kama hujajiunga 0627 9454 34. Naweza nikaweka pia link hapo ya group letu, utajiunga. Kama limejaa utaniambia kwenye.